Kwa majina naitwa Coach Baraka Chedego. Uandaaji wa mashindano haya ya Ramadhani Youth Tournament ni Academy ya Dar es Salaam Soccer Academy. Huu ni mwaka wa tatu sasa tunafanya toka 2021 mpaka sasa 2024, msimu wa tatu unazidi kuongezeka msisimko, ndio maana hata unaona slogan ni bigger, better and with a twist. Yani kubwa yenye ubora zaidi lakini imeongezeka. Wakati tunaanza tulikuwa tunafanya internal, maana yake ni ndani ya academy tunatengeneza timu mbalimbali afu wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Lakini mwaka huu mtaona tumekuwa na external teams, maana yake teams zinazotoka academy za nje zingine. Utaona kuna academy kama West Boys na nyingine nyingi ambazo wamekuja na wanatuongezea msisimko wa mashindano. Kwa washiriki wameanzia kuanzia miaka 9. Kuna under 9 age category chini ya miaka 11, under 11 chini ya miaka 13, under 13, under 15 na under 17 ndio group la vijana wenye umri mkubwa sana. So utaona tumefocus kuanzia development ya mtoto wa miaka chini ya miaka 9 mpaka ambaye huyu ni kijana kabisa, senior youth wa under 17. Mashindano mpaka sasa hivi yanaenda vizuri sana.
Yes, tuambie mfumo wa mashindano, kutakuwa kuna mabingwa ama ni kutazama tu vipaji na kuwapa chachu ya kuendelea kuupenda mchezo wa soka?
Mfumo wa mashindano unafanyika kama sio tena ligi, imekuwa tournament. So tumeanza kwenye group stage, itaenda kwenye semi final, itaenda mpaka finali na champion atakuwa na trophy, na kila mechi inatoa man of the match ambaye anakuwa awarded medali ya kama kumbukumbu ya man of the match. So tunafurahika kwa sababu sio tu tucheze alafu tuondoke nyumbani, lakini kwa yeyote anayeonyesha mafanikio ama mwendelezo mzuri anakuwa na reward na mshindi mwisho anapatikana.
Kiujumla zimeshiriki timu ngapi na academy ngapi ambazo zimewasilisha timu hizo?
Kwa kila age category kuna idadi tofauti ya timu. Kwa mfano kuanzia under 9 kuna timu 6 zimeshiriki, zote ni internal. Lakini under 11 kuna timu 6, 3 internal, 3 external. Under 12 girls ziko timu mbili. Hii ndio category yenye timu chache zaidi. Timu mbili zote ni internal. Lakini under 16 girls kuna timu 6, 3 internal, 3 external. Under 15 kuna timu 6, 3 internal, 3 external, na 17 pia timu 6, 3 internal, 3 external. Na naposema 3 external, hizo zote zinakuwa ni academy za nje.
Sawa. Taifa linasaka vipaji, linatengeneza vipaji. Vipi, mmeviona vipaji vipya na pengine kuna tumaini kwa taifa kupata wachezaji ambao wanaweza kuliwakilisha taifa kwenye kimataifa kwenye ushindani zaidi?
Mashindano haya yamekuwa ni dhahabu toka tunaanza. Wakati tunaanza tulikuwa internal, lakini talent tulizozipata ndo zikafanya tukashiriki mashindano makubwa zaidi ya East Africa Youth Cup. Lakini sasa wamekuja external academies ambazo wanatupa changamoto, vipaji vinazidi kuonekana. So kuna lundo kubwa la vipaji. Watu wanazidi kufahamiana, kuona watu bora zaidi, na wale ambao walikuwa wanaona pengine wanafanya vizuri wanapopata changamoto kubwa na wanazidi kujipambanua zaidi. So ukubwa wa mashindano umefanya kuonyesha kupata potential kubwa sana ya vijana ambao wanaenda kutumika katika maisha ya soka ya baadaye.
Wazazi wanahusika kwa kiwango kikubwa. Wapo watoto ambao wana vipaji lakini wamefungiwa. Zungumza na wazazi hawa ili waweze kuvileta hivi vipaji katika maeneo kama haya ili taifa linufaike na vipaji, lakini pia watoto wanufaike na vipaji vyao.
Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa wazazi ambao wameruhusu vijana hawa wachache waliojitokeza. Mashindano yanafanyika usiku kwa sababu ni Ramadhani, mchana watu wakifunga, jioni ndio tunakusanyika. So wazazi wametoa ruhusa, lakini tunahitaji kuwa na idadi kubwa zaidi ya vijana kwa academies, kwa wazazi ambao wanalea watoto na wana vipaji, pengine wasipate uoga. Ulinzi upo, usalama upo, na ukiangalia miundombinu na uratibu mzima wa mashindano unafanyika katika uweredi wa hali ya juu sana. So nitoe wito kwa wazazi, unaposikia tena wakati mwingine swala la Ramadhan Youth Tournament ni swala la kulikimbilia na kuchukua hatua kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuja kuonyesha kipaji chake pia.
Jina langu ni Zakaria, mi ni mchezaji, nacheza namba 9 na hii tournament ni nzuri sana kama unaiona wachezaji wote and also the players here, they're very talented, very skillful, very committed to this, and I think it's a very good tournament.
Okay, what do you like?
I like football, playing football, watching football. It's good, brings motivation, encourages you, and it's a good career to have.
Unajiona ukimaliza top scorer?
Inshallah, inshallah tutaiona kama if God wills, if God wants, we can maybe get top scorer. If not, it's still good fight.
Kwa majina naitwa Omar Waziri Saidi. Na mashindano tunaona vizuri tu yanaendelea vizuri, ushindani upo mkubwa baina yetu na timu nyingine.
Unazionaje timu zingine?
Timu nyingine tunaziona zipo vizuri, zinakuja zinatupa kama vile ushindani zaidi, na mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri.
Tofauti ya mashindano haya na yaliyopita msimu uliopita?
Tofauti kubwa sana, maana tofauti ya zamani tulikuwa tunacheza wenyewe kwa wenyewe baina sisi na sisi wenyewe, lakini sasa hivi tumepanua wigo, tunachukua timu nyingine tumeweka kwenye mfumo wa ligi yani.
Kuna mtu unaona kiwango chake hatari?
Wapo wengi sana. Hata mimi mwenyewe ni hatari.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.